Member ya bunge la Manyatta, civic educator Nakuru County, former member wa RPP Political Prisoners Pressure Group Nakuru hapa. Nataka kusema hivi, sitaongea juu ya Gachagua. Shida ya Gachagua ni ya party. UDA is a very small party, itakani to concentrate juu ya UDA. Naona wameita mkutano, wanaenda kukutana. Whether wakutane kwa boardroom, wakutane kwa choo, hiyo ni yao.
Yao ni yao.
Lakini Gachagua wajue as the deputy president, kenye imekuwa ikifanyiwa deputy president zingine lazima afanyiwe. Na hiyo yenye inafanyika saizi tunasema is just a tendril of a developing dynamic yenye inakuja.
Kenya.
Sasa lazima afanyiwe hivyo, na amekuwa regional leader, amekuwa kiongozi kutoka, amekuwa kiongozi wa Nyeri.
Ndio.
Nitakana kuwa governor wa Nyeri kwa sababu anasema mambo ya share, kila kitu ni mambo ya Nyeri kule. Sasa nitakana kuwa kiongozi wa Nyeri, not the deputy president, he is a national leader. Sasa Gachagua sita concentrate, nitaingia mambo ya Ruto. Juzi niliona kwa travel peke yake mumetumia 18 billion, ambaye ni pesa ya Wakenya, ni pesa ya walalahoi, ni pesa ya mama mboga, ni pesa ya person living with disabilities, ambaye ni vibaya sana.
Pesa yetu.
Na Mheshimiwa Ruto nakuuliza, travel punguza.
Apunguze.
Controller of budget ambaye ni COB alitoa conditions, travel isiwe kubwa. Wewe ukienda safari unabeba wanawake wanajaa. Huku ukiangalia pande hii unaangalia Susan Kihika, ukiangalia pande hii unaangalia Waiguru, ukiangalia pande hii unaangalia besti yako Nyakimincha Wafula, ukiangalia pande hii unaangalia nani?
Ndio. Ndio, toa wanawake. Shindwe.
Unaangalia Gladys Wanga. Hiyo hatutaki. Tunataka size ya travel yako iwe kidogo, uache kutravel na wanawake.
Ndio.
Kwa kweli Uhuru alikuwa anakunywa pombe, lakini travel yake alikuwa anafanya kazi nzuri, kulikuwa na kazi kwa vijana, tulikuwa tumeishi vizuri, hakukuwa na taxes mingi zinakatwa na wewe unakata, na yeye alikuwa anafanya kazi nzuri, na sasa wewe kazi imekushinda unatuuliza tax.
Na anafanya kazi nzuri. Ndio. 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 Ndio.
You even want to tax the bread. Sasa Mheshimiwa Ruto, travel yako punguza, umetumia 18 billion.
Punguza, tok, tok.
18 billion ni pesa mingi kwa Wakenya kwa kutravel inside Kenya na outside Kenya. Hiyo unarudisha Kenya chini.
Ndio, nyuma.
Naingia, unarudisha Kenya nyuma.
Mobiko.
Naingia mambo ya finance bill. Ruto as the president ya Republic of Kenya, vile koti ilikuweka, lazima usimame na msimamo yako. Recently na ninakosoa media houses zingine, na ninashukuru Citizen Royal Media kwa kuangaza the big conversation Kenya mzima. Kenya tu ilikuwa shida, the big conversation itakani ikuwe Nairobi. Nairobi sio Kenya peke yake. Nitakana big conversation ikifanywa, ifanyike Nakuru, ifanyike Kisumu, ifanyike Mombasa, ifanyike Kiambu na ifanyike popote. Na the big conversation kama ni ya finance bill, it should be everywhere. Na Royal Media next time ukifanya the big conversation, mlete kila mahali ili watu wote wa nini finance bill. Kama nitanunua mkate, nitakuwa nainunua Nakuru na sija participate kwa mambo ya finance bill. Na hii itakuwa ni vibaya kabisa.
Ndio.
Sasa nasema hivi, finance bill itatuumiza, na mimi nauliza wabunge, wabunge wawe pamoja.
Mobiko.
Kuna wabunge wale wanatu let down. Kuna mmoja kijana mwingine hapa alianza siasa juzi hapa Molo, anaitwa Kuria Kimani, ati chairman ya finance. Na Kuria Kimani unatu let down kabisa. Na mimi nashukuru MCA akiwa na yeye kwa kanisa akakuuliza vizuri, hii kenye mnafanya hii inaumiza raia, wachana nayo. Na alikuuliza kwa kanisa, wacha kutumiwa, usiwe puppet. Our president is now the puppet of the American country. Wewe usiwe puppet ya Mheshimiwa Ruto, kwa sababu mambo ya finance bill na tumejua ni kitu ya IMF na World Bank. Wanataka Wakenya wakati wa ushuru mingi, Wakenya waumie, mama mboga aumie, mtu wa bodaboda aumie, na wengine waumie.
Okadwa ndio tutakubali.
Mwishowe tutatoka na maandamano na Ruto utang'atuka kwa hiyo kiti yako, kwa sababu itakuwa ni the power of the people.
Ndio.
The way ilifanyika Egypt ikafanyika kwa nchi zingine. Wakenya wote mkisikia tu kutoka nje, mtoke nje, msijali nani ameita nini, ameita maandamano.
Watu watoke.
Tutoke na atoke kwa uongozi, mtu mzuri akuwe hapo, kama itakuwa anatumiwa na Amerika na anatumiwa na IMF kutuongezea bill. Juzi ya IMF ilimpea condition, wafanyikazi wa serikali wavutwe, wapunguzwe. Tayari wamepea watu mabarua, wanataka kupunguza wafanyikazi wa serikali. Wengine nao wanasemekana hawana papers. Na mimi naona jana kotini Sudi hana paper, is just a standard 7.
Inasemekana vitu zake ni mzuri, koti imeclear kwa sababu ya pesa yenye ako nayo. Na wale mnataka kutoa ati questionable papers, wako na questionable papers, naye ni wa Kenya, wako na papers kama za Sudi. Sudi hajafika form 4, ako na barua ya form 4, certificate ya form 4. Hajafika college, ako na certificate ya diploma ya college. Na sasa anakuwa cleared na wengine wanafutwa kwa serikali. Hiyo hatutaki. Hiyo vitu, hiyo ni vibaya na tumekataa kabisa. Sasa mtu apewe haki yake na iwe ni haki yake. Sasa nikiendelea mambo ya finance bill. Finance bill itaumiza Wakenya na tunaipinga kwa sababu imeshika sekta yote, unakata hata M-Pesa. M-Pesa ambaye sio income ya mtu. M-Pesa is not an income. Ni pesa naweza tumia mtu yangu, ni pesa naweza tumia mtoto yangu, ni pesa naweza tumia girlfriend yangu.
Ndio.
Alafu mnakata kwa tax.
Hata muna
It is very bad and Ruto, you should be ashamed of that.
haya.
Itakikani mfanye hivyo.
Ndio. Hata muna haya.
Sasa hiyo mambo ya kukata pesa ya watu kwa finance bill mwachane nayo.
Wache.
Na hiyo ikome na ikwishe kabisa.
Wache tokeni kwa
Ukitaka kudevelop Kenya vizuri, first term ya President Kibaki, Kibaki alifanya vizuri. Alikuwa na Oparanya was in economic planning, akawa na Nyong'o, akawa na Mwiraria. Mwiraria na hao wengine walipanga vizuri. Kazi ya Kibaki ilikuwa ni kurevamp the economy, hakukata watu tax. Alirevamp the economy, economy ikarudi mzuri na Kenya ikakuwa mzuri.
Ndio. Ndio.
Na wewe badala ya kurevamp the economy, na wewe badala ya ku invite investors or invite investors, unaangalia kuumiza mwananchi mdogo. Na ninakushukuru sana Ruto, ulisema juzi ukiwa na huyu Meg Whitman, huyu ambassador wa Amerika kwa mkutano, ukamwambia kama Kenya ingekuwa inakuchagua last year au umechaguliwa kwa sababu ya mambo ya tax. Sababu Mheshimiwa Ruto, hiyo mambo ya tax hatutaki na tumeipinga kabisa. Tunataka Wakenya waishi vizuri, wasiwe wanakatwa tax. Tuwe kama Nigeria. Nigeria wali encourage investors. Investors wako wengi, watu wengi wanafanya kazi na watu wenye wanafanya kazi wanalipa tax. Sasa ni watu wengi wanalipa tax kwa sababu wanafanya kazi. Na wewe unataka kukata tax mwenye hafanyi kazi, mwenye hawezi afford even a meal per day.
Ndio.
Ruto anataka kukata tax. Hiyo tumepinga na tumekataa kabisa.
Tumekataa, tumekataa.
Hiyo mambo isipite. Na any mbunge atapitisha hii, mimi nauliza kwa answered ile kitabu ya bunge, any mbunge atapinga, akiwa ni wa Nakuru hapa, akiwa ni wa pale popote, next time tusimrudishe. Mbunge mwenye atasupport kitu tusimrudishe kwa this finance bill.
Ndio.
Na mimi naomba wabunge wa Mount Kenya, let us follow an example of Muthoni Muchoma, huyu wa Kiunguria. Huyo mama ni mzuri na anaelewa na amejua kusoma.
Ndio.
Sio wengine wanangojea Ruto asomee hao waende wapitishe finance bill. Kuna wengine walituambia kwa Kenya Kwanza ati hawakusoma, hao walipitisha tu, walipitisha Kenya wajui. Na hivyo ni vibaya, kazi yako ya ubunge hujui kazi yako ni nini.
Ndio.
Nikitoka hapo naenda mambo ya Muguka. Mimi nauliza serikali ya Kenya, tukae na stakeholders wengine, tuangalie Muguka, hii Muguka ni mzuri ama ni mbaya, kwa sababu hata bangi ni mzuri na ni mbaya. Sasa tuangalie, tusiangalie biashara, tusiangalie mambo mengi. Na mimi nauliza Susan Kihika hapa ambaye hajui kufanya kazi, kazi imemshinda.
Ndio, huyo mama toka.
Afraha alianza hapa imemshinda kumaliza.
Shida. Mugiko.
Sokoni lia alianza hapa imeshinda yeye.
Kora hii.
Hospitali lia alianza hapa imemshinda kumaliza. Yeye kazi yake tu ni kutembea penye Mheshimiwa Ruto anaenda, ndio tunamuona.
Ndio.
Don't be a puppet of Ruto. Fanya kazi yako, ulichaguliwa na wananchi wa Nakuru. Na mimi nakumbuka ulisema Kuresoi, ati huyo mama anataka kusimama na wewe. Ajue wewe uko na style yako ya kukampeni, umejua kudish pesa. Last time ulidish 500, this time utadish 1000. Utadish, wananchi watakula na watakuchagua, watakutupa.
Ajue hiyo.
Sasa Susan, jua hivyo na ufanyie wananchi kazi.
Wuogi kom, wuogi kom. We mama huna huruma, huna hata huruma.
Sasa nikitoka kwa hiyo naingia kwa mambo ya Ndabibi Land tena. Kuna shamba ingine hapa Naivasha ilikuwa ya ADC. Hii Ndabibi ina historia kubwa sana, na mwenye alikuwa mwenye Ndabibi Koli ndiye alianza Kenya Meat Commission kama mnaisikia. Na this Kenya Meat Commission imekuwa ikitusaidia. Baadaye yeye kuacha ADC ilichukua hiyo shamba. Sasa baadaye wakati wa Moi, Joshua Kulei, kuna mtu anaitwa Joseph Kulei alichukua hiyo shamba. Koti iliyasema nini? Joshua Kulei hakuwa na mabarua za kudhibiti hiyo shamba. Na mimi nashangaa John Kiara ana support Ruto, hiyo shamba ni ya Mheshimiwa Ruto. Kulei alisemekana aliuzia Mheshimiwa Ruto hiyo shamba.
Na kule court ilisema ana papers ya kudhibitisha. Sasa Mheshimiwa Ruto, kama hiyo shamba si yako, hii mambo ya land grabbing mnafanya nini?
Achana nayo. Achana nayo. Mimi ndalo.
Gachagua, kwa nini mna grab? Ruiru mumegrab shamba, Egerton mumegawa na Susan shamba, Nakuru hapa mumegawa mashamba za railways.
Kuita shamba.
Kwa nini mna grab?
Magi jokuoye.
Sasa hakuna corruption utatumaliza Mheshimiwa Ruto. You are the priest of corruption in Kenya and you will still remain the priest of corruption in this country.
Magi jokuoye.
Labda ufanye nini? Kwa sababu utakuwa unasema mambo ya corruption izuiliwe, lakini kule nyuma mnafanya corruption.
Ndio.
Hiyo ni vibaya sana. Sasa nasema hivi, mimi namalizia na nataka niulize, kuna ile inaitwa KUPPET na hizo ma union za walimu
Kinyume ya kisheria. Kube.
ya KNUT. Mlilazimisha walimu wakarudi kazini wa junior secondary school. Makubaliano haikuwa mzuri. Nyinyi mliongea na serikali, walimu wanalia. Kwa kweli tu wazazi walikuwa vibaya sana, watoto wanaenda shuleni, headmistress ndiye anaingia kwa darasa peke yake, hakukuwa masomo inaendelea. Sasa hii inaendelea kidogo, lakini bado kuna shida. Sasa tunauliza hivi serikali, support these teachers. Tunataka nchi yenye watu wamesoma. Na nimejua kitu moja na Mheshimiwa Ruto, serikali yake haitaki masomo. Serikali yako inagandamiza masomo. Serikali yako inagandamiza watoto. Juzi tumekuwa na shida ya immunization drugs hazikuweko kwa sababu serikali yako inagandamiza raia. Sasa tunauliza hivi, tengeneza mambo yako ikuwe mzuri, na wale waziri wenye wafanyi kazi kama huyu rafiki yako Nakhumicha Wafula watoke.
Watoke hapo. Nyakomijo.
Huyu Murkomen, mimi sina haja Murkomen avae viatu ya milioni 1, avae saa ya 500 million, atuonyesha anasikia vizuri, na raia mdogo wa Kenya anasikia vibaya.
Nyakomijo. Umetoka. Nyakomijo na Murkomen. Tokeni hapo.
Hiyo ni kutuumiza na hiyo hatufurahii.
Tokeni hapo. Tokeni hapo.
Sasa mimi nauliza hivi, wale wawezi watolewe na wenye wanaweza wafanye kazi.
Iwo iwo tokeni kwa kitu.
Na nimemaliza hapo nikisema, nikimalizia nasema jina yangu. Mimi Raymond Ndalo, member wa bunge la Manyatta na civic educator Nakuru na RPP, former member ya RPP, Release Political Prisoner Pressure Group. Asanteni.